Some athletics action, and it's all about the Eldoret City Marathon. This year's edition is set to take place on the 21st of April in Uasin Gishu County. Elvis Kosgei had a chance of speaking to the organizers, and this is what they had to say.
Tarajia ya kwamba Eldoret City Marathon itafanyika mwaka huu bila tashwishi, na ningeomba kuuliza wanariadha wote wafanye registration. Nakumbuka tumekuwa na shida, but kuanguka si kuteleza, so tunawaomba ya kwamba tujitayarishe tarehe 21 asubuhi tutakimbia Eldoret City Marathon.
Labda tutarajie wanariadha wangapi ambao wata labda husika kwenye mbio hizi, na mwaka huu ni kipi tofauti ambacho mtafanya ikilinganishwa na hizo awamu za hapo nyuma?
Kitu tofauti yenye tutafanya ni kwamba mheshimiwa amesema ya kwamba to adapt an athlete, so wanariadha wenye hawataweza kulipa pengine 1,500, mheshimiwa kiongozi Madam Gladys Boss amesema ya kwamba tuta raise ama fundraise pesa ya wanariadha wakimbie. So tungewaeleza wanariadha wetu katika hii region ya NOREB ama Kenya mzima, kama hautaweza tutaona ya kwamba tutawasaidia namna gani, na wale wanaweza mlipe because tunataka kusaidia wanariadha.
Mwisho ndio nimhusishe mheshimiwa, nimeona umehusisha vile vile wanariadha wakongwe. Je, wana mchango gani kwenye kuwakuza hawa wanariadha chipukizi?
Hii ni mfano ya kuonyesha ya kwamba sisi wanariadha wakongwe tuko pamoja na tungependa kuwarudishia ama ku give back to our young generation ya kufundisha vile watakimbia. Unakumbuka saa hii tuko na shida ya doping, lakini sisi wanariadha wakongwe tuko tayari kuwafundisha na kuwaonyesha ya kwamba kufanya mazoezi ni kitu ya maana kuliko kuongeza dawa kwa mwili yako, na si heshima uharibu mwili yako kama bado mdogo. Ukitumia dawa mwili yako umeharibu. So tungependa sisi wanariadha wenye tumestaafu tuwapee vile tulikuwa tunafanya mazoezi, na hawa ndio umeona siku ya leo tuko pamoja kuonyesha nyinyi ya kwamba tutawasaidia kwa kuendesha ama kuwaonyesha vile watafanya mazoezi na vile watakuwa na discipline ya kufanya mazoezi.
Hapa kabisa nilisema lazima nijitokeze. Kama mimi kweli nasema natoka City of Champions na hatuna marathon, hiyo ni aibu kubwa sana, kwa sababu watoto wetu wanaenda kukimbia Boston, wanaenda kukimbia kila mahali na hawana nafasi. So hii marathon pia itawasaidia kwa sababu iko accredited, approved na World Athletics. So inamaanisha kwamba ule mwanariadha amekimbia kwa hii race ya Eldoret City Marathon ataweza kutumia hiyo certificate aweze kuomba kuingia races zingine, kwa sababu hizi races kubwa hauwezi ingia unless uko na accredited time. So hii itawasaidia wale hawana nafasi, kwa sababu ukiona hapa hata ukiona the training camps iko na watu kama wanariadha 5,000 at any one time na hao.